Mwijaku anasema Wakazi, acha kugombana na mtoto wa kike, kama unataka kuwa chawa acha mziki, njoo tujidhalilishe huku kuna hela. Unamzodoaje mwanamke ambaye anatafunwa na mwanaume mwenzio? Mwanamke kuwa pisi, anajua yule ambaye anamtafuna. Ni maneno ya Mwijaku ambapo aliweza kumjibu wakati ya bifu linaloendelea baina ya Zuchu pamoja na msanii Wakazi, ambapo Mwijaku anasema naona unalilia kazi ya uchawa sasa, au mziki umekushinda Wakazi, ambapo Wakazi na Zuchu waliweza kuoneshana baada ya kuweza kutupiana maneno kwenye mtandao baada ya msanii Zuchu kudai kwamba nimeona nije kuandika hapa mara nyingine, nimekutana na wewe ila I all shows pure pure respect, huwa nakutazama kwa jicho la ukaka kwenye tasnia, japo ukaniambia nitaje wimbo wako hata mmoja siujui. Ni maneno ambayo ya Zuchu baada ya Wakazi kuweza kuingilia bifu la mjadala ambao ulikuwa unaendelea baina ya Lady Jaydee pamoja na Zuchu, ambapo Zuchu aliweza kumjibu kwa kudai kwamba haujui wimbo wowote wa Wakazi japokuwa anamchukulia kama kakake, na ndipo ambapo Wakazi naye akaweza kumjibu Zuchu kwa kudai kwamba Zuchu anasema hajui nyimbo zangu, ila cha ajabu alinipigia simu akaomba nimsindikize Zanzibar, ana jambo lake, and she paid me for everything, flight, hotel, etc. I got respected as always, ila pia ni sawa, maana nyimbo zangu wanazijua wote, ni Piskali Chief Petty Official. Aliweza kuzungumza, aliweza kuandika maneno hayo Wakazi kwenye mtandao wa Instagram akiwa anamjibu Zuchu baada ya Wakazi kuweza kuingilia mjadala uliokuwa unaendelea baina ya Lady Jaydee pamoja na Zuchu, ni nani ambaye anajua sana kuandika, na ndipo akaweza kuingilia mjadala huu na Zuchu akaweza kudai kwamba haijui nyimbo yoyote ya Wakazi, japokuwa anamheshimu kama kakake, ila haijui nyimbo yote ya Wakazi, na ndipo ambapo Wakazi akadai kwamba wanaezijua nyimbo zake wote ni pisi kali. Kwa hiyo kama sio pisi kali huwezi kuzijua nyimbo zake. Huku Mwijaku naye akaingilia kudai kwamba kitendo anachokifanya Wakazi sio kizuri, kwamba aache kugombana na mtoto wa kike. Kama unataka kuwa chawa aache kazi ya mziki aende wakajidhalilishe wote, kwa kuwa kwenye uchawa kuna hela. Huku akidai kwamba unamzodoeje mtoto wa kike ambaye anatafunwa na mwanaume mwenzio. Mwanamke kwa pisi anajua yule anaye mtafuna kaka. Aliweza kujibu hivi Mwijaku. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa zetu.